Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi, kipindi ambacho hukupa fursa ya kukutanisha na watu mbalimbali mashuhuri, na huwa tunajua mengi na kukumbushwa mengi kupitia watu mbalimbali wenye nyadhifa mbalimbali ambao huwa tunapata fursa ya kuwa nao kwenye kipindi hiki cha Sema Nasi. Mimi ni kualikae ni Rashid Salim Mohamed, lakini leo tuna fursa nyingine tena kwa mara nyingine tena kuwa na mzee wetu Mzee Henzi Talib, mmoja wa wazee wakongwe ambao wanaijua historia na wanayajua mambo yaliyopita katika kisiwa chetu cha Zanzibar, na amehudumu katika serikali kwa muda mrefu na bado mchango wake anaendelea kuutoa kuhakikisha tunaendelea kuwa na jamii iliyokuwa bora na taifa ambalo lenye ubora zaidi. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Kheri tu, salama tu.
Habari za siku? Mashallah. Tumefurahi sana kwa kweli.
Na mimi nimefurahi kwa kunialika tena.
Mashallah.
Najua hatua yenu kunialika mara ya pili, labda mliniona nafaafaa kidogo. Kwa hivyo nimefurahi, nimeitikia wito wenu na niko tayari kutoa mchango wangu kwa yale yote ambayo mtaniuliza.
Asante. Asante. Na mimi kwanza kwa niaba ya watazamaji na watu wote ambao walifuatilia kipindi kile cha historia ya Zanzibar na masuala ya maadili, kwa kweli kila aliyetazama amepongeza na kukuombea dua kwa mchango mkubwa, na kwa kweli umeweza kutoa elimu ambayo watu walikuwa hawatarajii. Jamii imeweza kujua Zanzibar, baadhi ya hatua ambazo tawala mbalimbali zilipitia, vijana pia. Na nikwambie tu tumepata pia simu nyingi kutoka Marekani, kutoka Ulaya, nchi za Kiarabu, mpaka watangazaji wengine nguli duniani wametupigia simu na kutuhusia, ile ni hazina, kuweni nayo, mshikeni mzee wetu, fanyeni vitu vikubwa, jamii ipate kujua michango ya watu mbalimbali katika taifa letu.
Mashallah, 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 mashallah. Asante bwana, hiyo ni salamu ya Zanzibar yenyewe na Wazanzibari wote.
Tunashukuru sana,
Sifa hiyo ni Wazanzibari wote.
tunashukuru sana. Na kwa mantiki hiyo sasa tukasema tumwite tena mlezi wetu na mzee wetu Mzee Enzi. Sasa tuzungumzie nani mama, kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijawahi kupata rais mwanamke. Mama Samia Suluhu Hassan yeye ameandika historia katika Tanzania.
Sasa
Zaidi ya miaka miwili sasa, tuna mengi ambayo tumeshayaona, tumeshashuhudia mengi, tukaona kuna haja sasa katika Sema Nasi tuzungumzie sasa nani kama mama, mama kafanya nini, tunauzungumziaje utawala wa mama? Karibu sana.
asante. Kwanza nishukuru sana sana kwa nafasi hii unaonipa, na niseme kwamba bahati nzuri mimi Mheshimiwa Samia namjua vizuri sana.
Naam. Naam.
Mimi niliwahi kuwa Wizara ya Kilimo pale na alikuwepo vile vile, alipitia maeneo mbalimbali ya uongozi katika jumuiya ya kina mama mpaka kufikia waziri bishara, waziri wa utalii, mpaka kupanda kufikia.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa kwa kuwa umetaja mama, labda uniruhusu nimzungumze mama ni nani.
Naam. Tafadhal.
Unapochukua dhana kwa maana ya mama, mama kwa maana ya mwanamke, kwanza katukuzwa na Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu mwenyewe kamtukuza mwanamke kwa daraja kubwa sana.
Naam.
Na nitoe mfano mwingine mdogo tu, hata binadamu yoyote akifa, uwe Muislamu au Mkristo, whoever, pale unapozikwa kaburini, dua zote zinakwenda pale, anatajwa mama.
Naam. Naam.
Kwa mfano mimi nikifa nazikwa kaburini, mashehe wanansomea, nitaitwa Enzi Hafsa.
Naam.
Enzi Hafsa maana yake nini? Kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna mapungufu, kwa wanadamu kuna mapungufu.
Naam. Naam.
Sasa pale makaburini kutajwa enzi Hafsa, maana yake pale Mwenyezi Mungu anaridhika kwamba mja wangu huyu kafa, lakini lile ambalo la kiroho limekusudiwa linatekelezeka.
Naam. Naam.
Lakini hataji baba, hataji baba sana pale.
Naam.
Kwa sababu kwa nini? Baba anaweza akawa sie, baba anaweza akawa sie, nasabu inarudi kwa mama.
Nasabu inarudi kwa mama pale.
Kwa hivyo mama kila anachokizaa ni chake. Mama hana haramu.
Naam.
Mama hana haramu, kila anachokizaa ni chake.
Naam.
Kwa hiyo mama ana fungu kubwa sana. Lakini vile vile ukija katika taaluma hizi za kiroho na historia zilizopita, wanawake wa aina ya Samia pia wanakuwa wachache sana duniani. Na hata ukisoma hadithi za kina Cleopatra na wengine wengine utakuta wamekuwa majasiri sana. Bahati nzuri mimi niwahi kwenda Misri mwaka 1969. Tukaenda kutembelea kule yale mapiramidi ya Farao kule, tumekwenda kule. Basi tumeonyeshwa wale mafarasis wa aina fulani, lakini kumbe Firauni hichi ni cheo, ni vyeo hivi.
Naam.
Na tukafika sehemu ambayo Dr. Mohamed Mahdi ndio alikuwa msimamizi mkuu wa magofu yale ya pyramids, akatupa sifa za mke wa Firauni. Tazama hikma, mke wa Firauni, Firauni na ukali wake wote ule, Mungu nani nani, lakini kasarenda kwa mkewe kwa kisa cha nani? Cha Nabii Musa.
Naam.
Nabii Musa kutupwa kitoto kile kwenye mto, kikienda tenda bibi yule na wanawake wenziwe na nini nini, akaenda kikoa. Sasa ile ni hikma kwamba popote penye tabu mpeleke mwanamke, popote pale, anywhere.
Naam.
Lakini hata sisi wanaume natoa hiyo bashraf, sisi wanaume, wewe uwe rais, uwe mkuu wa majeshi, uwe sijui ustadhi, kwa mkeo you are nothing.
Aiwa.
Mkeo bwana anaweza akakupiga makofi chumbani, akakwambia lia kama mbwa, ukalia. Asubuhi unaamka unatisha watu barabarani ving'ora, kumbe jana usiku ulipigwa makofi na mkeo. Huyu ni mwanamke. Kwa hivyo nije kwa Mheshimiwa Samia.
Naam. Naam.
Samia bahati nzuri namjua sana sana sana, naye najua.
Naam.
Sasa kwa kuwa umetaja mwanamke mama, kwanza nikwambie malezi ya Mheshimiwa Samia ni aina yake. Samia kapata malezi mazuri mno ya ikhlaki, ya uvumilivu, ya utulivu, ya kudadisi mambo, na hata katika ujana wake amepitia katika mitihani mingi sana, lakini ameishinda. Na kama unakumbuka Sheikh Rashid, wakati fulani wa Rais Magufuli, yeye makamu wa rais, hotuba za Magufuli pale anamsifu mpaka anambia, ah, huyo mama huyo makamu wangu mzuri sana kwa sababu mweupe.
Nakumbuka.
Lakini unakumbuka Samia hakureact, kacheka tu.
Nakumbuka.
Sasa ule ndio uungwana katika kadamasi ya watu anaambia makamu wangu huyu mzuri mweupe, katulia kimya. Ile ndio ikhlaki ya Samia Suluhu Hassan. Samia katika utendaji kazi wake wote alipata heshima kubwa sana kwa wenziwe, wanawake wenziwe na baadhi ya wanaume. Sasa nifupishe kidogo kwamba hata alivyokuja mpaka akawa waziri wa utalii, alikuwa waziri wa utalii, na mimi bahati nzuri wakati ule nilikuwa mjumbe wa kamisheni ya utalii. Namna alivyokuwa anaendesha zile shughuli na katibu mkuu wake naweza kumtaja, alikuwa nafikiri Afani kama nakumbuka. Hakuna mfanyakazi yeyote ambaye alikwaruzana na Mheshimiwa Samia. Alifanya kazi zake, lakini na sifa nyingine ambayo Mheshimiwa Samia anayo ni sifa ya utii. Ana sifa ya utii absolutely 100%. Wewe mfanye vyovyote, anapenda kusikiliza zaidi kuliko kupeuka yeye. Hapayuki, anasikiliza. Sasa atapokuja kutoa directive zake zinakuwa mara nyingi sahihi. Jingine ambalo nalikumbuka, Mheshimiwa Samia aliwahi kuongoza WFP, shirika hili.
Aliongoza vizuri sana, na pale pia akapanda vizuri sana, akapata sifa nyingi sana. Lakini vile vile Samia toka alipokuwa na cheo cha kawaida hakujiamplify, hakujikweza. Hakujikweza kabisa. Na mfano ule ule anaofanya mpaka sasa hivi, rais mzima anakwenda kwenye mahafla na ikiwa viti vya vinene, yeye anakaa chini, anatoka kwenye kiti anakaa chini. Sasa ile ni misingi ya malezi ya ubinadamu, utu, adabu, uvumilivu na heshima, mnaita akhlaq.
Na akhlaq.
Huyo ndo Samia. Lakini Samia amejaliwa kipaji cha kujua mambo na kuona mbele. Ana vision. Na amewashinda wanawake wenziwe wengi sana. Hata baadhi ya wanawake wenziwe viongozi amewashinda kwa sababu ule utulivu wa kusikiliza na kuona mbele na kudadisi jambo ambalo anaona hili linaweza kumchenga katika kukaa vyema na wanawake wenziwe katika jamii ya wanawake. Lakini vile vile sifa za wanawake katika asili ya wanawake hawapendani sana, na visa hivyo toka enzi zamani za mitume huko, hata katika visa vya Nabii Yusufu, akatokea wakashindana, bibi yule akasema, Yusufu nyinyi hamjamuona, ngoja nimwite.
Naam.
Wakachinjana mikono pale, lakini akatokea mmoja wao katika wanawake akawa strong, msikivu, akaokoa jahazi.
Naam.
Sasa hiyo ndio sifa ya aina ya Samia. Lakini Samia ana sifa nyingine kubwa zaidi kuliko hata hii. Ana sifa ya utu na ubinadamu. Huwezi hata siku moja ukamwendea na tatizo lako akakupiga na chini. Hata hivyo alivyo rais hivi. Sasa hivi rais, mimi na uzoefu najua kabisa ukiwa rais unakuwa na mambo mengi ya protocol na nini na nini, lakini yale hasemi rais, ile ni system. System ina determine rais lazima awe vile, lakini hajasema yeye kama rais kwamba wasije watu kuniona. Anapanga msaidizi aliowekwa. Sasa na mara nyingi wasaidizi hao wanakuwa obedient in the sense, kama ukija katika historia ya mambo ya ujima ujima, mwanasayansi mmoja Urusi via Lenin aliwahi kusema kwamba mtiifu mkamilifu mara nyingi anakuwa nokoa. Huyu nokoa huyu anakuwa mtiifu mno kuliko hata wewe mwenyewe. Sasa hawa wasaidizi hawa wana yao. Unaweza wewe akakuwekea vikwazo pale, bureaucracy nyingi, hii barua lako sema nini nini, lakini wewe unataka umwambie rais, anakukwaza, humuoni rais, lakini hajasema rais. Sasa Mheshimiwa Samia vile vile jambo ambalo analo, tizama wewe alipokuwa makamu wa rais, kudili na mtu wa aina ya Magufuli sio inataka ujasiri tu, lakini inataka uvumilivu wa hali ya juu. Ukisoma philosophies za uongozi au kusema hadithi za viongozi wa nyuma kama kina Firauni au kina Mussolini, kina Hitler na hawa absolute dictators, kina Bokassa au na nini. Sasa kukaa na watu wa aina hii inataka uvumilivu wa hali ya juu, na ndio maana Mheshimiwa Samia kaweza kusurvive na Magufuli katika hali zote, utiifu, utekelezaji wa kazi, na wengine ndani ya uongozi wake Samia walimdharau sana sana, walimdharau, na wengine wakawa wanasema hivi hivi, sina haja ya kutaja majina ya watu, lakini walimuona kwamba kuna kiongozi mmoja nakumbuka alitoa hotuba moja alisema, bwana makamo incapacitated. Neno incapacitated kwa Kiingereza maana yake huyu mtu ndo hafai kabisa, bumbula. Incapacitated, uwezo wake wa akili ni zero. Anamsema makamu wa rais aloapishwa kwa katiba na anafanya kazi na rais ambaye yuko pragmatic. Maana Magufuli alikuwa rais wa aina yake, hajali katiba wala budget wala nini, analotaka lake na hilo hilo na linakuwa.
Naam. Naam.
Sasa kukaa na mtu kama huyu ambaye Samia kaweza, ni credit ya aina yake na ndiyo chanzo cha malezi yake toka utotoni kwake.
Samia kwa Kizimkazi,
Naam.
na mimi nimehusu Kizimkazi upande mmoja, hajabeza kwao hata siku moja.
Naam.
Hata juzi alipokwenda na magari na nini, na kasalimia watu wake, kenda kwa wazee wake, kanyenyekea wazee wake. Hakuwa sort of bluffing. Kakaa chini, kala vyakula vya kinyumbani, kenda huku na huku. Sasa huyo ndo Samia. Lakini jengine ambalo Samia amezidi kuliko wengine ni aina ya directive zake. Directive zake akitoa, anatoa very technically, inataka uwe mjuzi kweli kweli. Atakusifu kwanza, anaweza taka kuita jembe, lakini ndani yake anataja udhaifu wako ambao kaufanyia utafiti. Kaufanyia utafiti kabisa. Hiyo ndo aina ya Samia. Sasa tuje katika uongozi kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Jambo kubwa la kihistoria ambalo kaliacha, kwanza kubadili system ya uongozi wa Magufuli. Watu wanaogopa kusema hili, wanasiasa wanaogopa kusema, lakini yeye ametoka katika ile transition period ya vitisho na woga. Na vitisho vile hakuwa akifanya Magufuli. Magufuli hakuamuru watu wafanye, lakini wale wapambe wake, na siku zote wapambe wanakuwa ashaddu billahi.
Ashadu.
Lakini mtizame Samia alivyokuwa cool. Mimi nawajua watu wengine nimefanya nao kazi mpaka wamefika kwa maprofesa, wakamuona Samia kama kitakataka tu. Kumbe Samia ndani ya akili yake anawaona wao vitakataka. Lakini vile vile Samia uwezo aliopewa, na wengi hawajui, chochote unachopewa cha kuweza kucontrol watu waliokuwa wengi, wanadamu wenzio, basi pana mkono wa Mungu yu kabisa. Wote na viongozi wote duniani, wawe madikteta, masultani, kuna mkono wa Mungu yu. Na mimi nilipokuwa chuo kikuu, profesa wangu mmoja anaitwa Trauman Mjerumani, alisema, alituambia chuoni pale kwamba mabadiliko yoyote ni inevitable, badiliko lolote ni inevitable. Na nani anafanya? Anafanya ni Mungu. Na Mwenyezi Mungu anafanya badiliko ikija katika hali nyinyi wanadamu mnafanya mambo ya ajabu ajabu, dhambi nyingi, uonevu mwingi, Mungu anapindua pale. Sasa anapindua vipi? Anapindua kwa kuwafanya nyinyi wanadamu, among them atatokea shupavu mmoja, atafanya mabadiliko kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ndio mifano mmeona mifano wa Rais Sadat alipopigwa risasi, Gandhi alipigwa risasi na mlinzi wake na wengine wengine, hata rais wangu wa mwanzo hapa Mzee Karume alipopigwa risasi. Sasa zile ni akili za Mwenyezi Mungu kwamba yatokee mabadiliko ili jamii iokoke kwa huko mbele unakwenda, kwa uongozi unavyokwenda, kunaweza kukatokea jahilia, watu wakauana wakachujana. Kwa hivyo pale Mwenyezi Mungu anafanya mabadiliko ama ya moja kwa moja ama mabadiliko ya kuchukua roho yake. Akifanya mabadiliko ya kuchukua roho yake, manake huyu ana take over. Huyu ana take over, naye anapewa ilham na Mwenyezi Mungu kufanya mabadiliko ya msingi ili jamii irudi kwenye mstari, iende katika maisha ya amani, utulivu, busara na upendo. Sasa haya ndio mabadiliko. Sasa Rais Samia ka take over katika hali ya unyonge sana, lakini yeye hakuwa mnyonge. Kwa nini hakuwa mnyonge? Kwa sababu already aliweza kukaa na Rais Magufuli katika uvumilivu wa hali ya juu sana, lakini waliomzunguka Magufuli wote hawakumjali Samia.
Naam.
Fanya utafiti,
Naam.
hata mawaziri alioteua Magufuli baadhi yao hawakumjali makamu wa rais, lakini Samia alibaki cool. Sasa twende kwenye sakata la bandari.
Naam.
Sakata la bandari mimi nilicheka sana. Wametokea watu wasomi wakubwa wakubwa, maprofesa, maanalyst, Wachumi wengine maprofesa wanaheshimika, wanaunga mkono jahazi linalosema kwamba bandari inauzwa. Wengine wanasheria wanajitokeza, wanasema kwamba huyu analeta Waarabu. Wengine watu mashuhuri sana wameifanya ile ni agenda ya discussion ya kumdhalilisha Samia. Sasa Samia ana akili sana, ka keep cool, hakuripuka, hakusema. Na hawa watu wakubwa, wasomi wakubwa, unajua ajenda yao ilikuwa nini?
La.
Tatizo sio bandari, tatizo sio bandari, tatizo ni uraisi wa Samia. Unanipata?
Naam.
Tatizo sio bandari, tatizo ni uraisi wa Samia. Hakuna rasilimali ya nchi popote duniani inaweza kuuzwa kufa, hakuna. Kote duniani rasilimali za nchi zinabaki kuwa za nchi. Lakini kelele hizi zote ambazo tumezisikia, tatizo ni uraisi wa Samia.
Samia.
Lakini katika rasilimali ambayo kuna mwanasheria mmoja huyo, sitaki kutaja jina lake, na mwingine aliwahi kuwa balozi, ubalozi akavuliwa juzi juzi. Hawa wana ugonjwa wa aina inaitwa hyper, upungufu wa afya ya akili. Upungufu wa afya ya akili ni nini? Unaweza kumwona mtu ni normal kabisa na heshima zake na elimu zake, lakini mambo anayosema yanatokana na upungufu wa nini? Wa afya ya akili. Sasa afya ya akili inakuwa determined na nini? Afya ya akili inakuwa determined na husda, uchoyo, ubinafsi, chuki, kwamba ile neema aliyokuwa nayo yule mtu wewe huipendi.
Roho mbaya.
Sawa sawa na mtu ambaye kapata neema lakini wanamjia watu wengi kama Said Bakhresa.
Naam.
Watu wengi wanamwendea. Kwa wanamwendea Said, wanaiendea ile neema yake. Neema imetoka. Dr. Salmini yule pale, hali aliyokuwa nayo, hata wale aliowateua wakati wa rais hawamjui, hawendi, hana neema. Sasa waja sisi wanadamu ni very interesting. Anakuja mtu atajitia wema sijui nini, kumbe anakuja kwa personal interest zake. Na ndio maana Martin Luther King akasema kwamba ukweli siku zote utabakia ukweli, na akawahi kusema katika hotuba zake, I have got a dream, I have got a dream, a dream, a dream. Maana Martin Luther King alisema a dream ni ile imani yake ya uakinifu alikuwa anaamini katika kuiongoza jamii. Sawa sawa na Samia, hali yake akaweza kuainisha falsafa yake kwa maeneo yale mane aliyosema, ambayo hakuna rais yeyote aliyosema. Na leo niyakumbuka, sina haja kuitaja. Akataja kama ni guidelines, watu wakabeza, ndo anasema nini R4 ndo nini, tena wengine wakubwa. Lakini katika kumbeza Samia, sisi tuliofanya kazi bara awamu zote za marais hakuna aliyosema kwi. Mimi zote nimeziona toka wakati wa Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Mkapa, mpaka kufikia Kikwete. Nani kasema? Mpaka Magufuli alisema nani? Lakini alipokuja Samia, makelele mengi from everywhere, every corner, wasomi sijui nini. Kumbe shida ni nini? Uraisi wa Samia.
Kama shida ni urais, kuna dhana kuwa alikuwa hafai kuwa rais na katiba inalikubali hili.
Ngoja, sio dhana, ndio hali halisi, ndio hali halisi kwamba Samia kawekwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa katiba.
Naam. Naam.
Katiba yenyewe inasema wazi wazi, soma katiba wewe.
Naam.
Akiondoka huyu ama kwa maradhi au kwa kifo, wa chini yake ndio ana take over.
Naam.
Lakini walikuwa hawataki wale, na mimi najua na baadhi ya watu wanajua, na kwa sababu vyombo vya dola vinaheshimu, tulishukuru sana jeshi letu la watu wa Jamhuri ya Tanzania. Hili jeshi hili, vyombo vya usalama hivi tuvishukuru sana. Mimi najua ukisikia wewe dola au state Au serikali. Mwenye serikali ni vyombo vya ulinzi na usalama, wakiwa hawataki hawa haliwi.
Naam.
Sasa wale ambao walikuwa nampinga Samia kwa namna moja au nyingine, siku hizo wenyewe wanaita chawa sijui nani, lakini jeshi lilisimama imara likasema no way, katiba inasema hivi, huyu ndo awe rais.
Naam.
Wengine wakaguna, wengine wakanuna, wengine wakabeza, na mpaka imefikia to the extent haya tunayosikia sasa hivi,
Naam.
enda katawale kwao Zanzibar huko, mpaka waziri wake Profesa Mbarawa, enda katawale kwao. Kwa mfano Profesa Mbarawa, mimi namjua Profesa Mbarawa, kaenda kusoma Urusi, kamaliza Urusi, hakurudi kwao, kaenda zake Afrika Kusini, katafuta kazi kule, kapata chuo kikuu cha Mandela, kasomesha mpaka kapata ile level ya uprofesa. Kaombwa na Kikwete. Alipokwenda Kikwete akamkuta kule, akamuomba njoo kwenu. Profesa kenda. Lakini jengine imetokeza hii, na si dhana, it is reality. Hii dhana ya utaifa, uchoyo na nini. Kivipi? Wengi wasema huyu Samia Mbarawa anaiba rasilimali za Tanganyika.
Wake wanasema rais Mzanzibari, waziri Mzanzibari, katibu mkuu wa wizara Mzanzibari, wanatumika kuchota mali zetu.
Sasa ndio nakwambia, ngoja nikwambie katika swala la mali, na najua.
Naam.
Hebu nitajie wewe mali gani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo Zanzibar ina share?
Hakuna.
Zimenunuliwa mandege yote, ndege hizi imewekwa tu pale, rais anakodi ndege ile. Mambo gani na mambo gani? Hatuna chochote ambacho Zanzibar inamiliki through Jamhuri ya Muungano. Yote danganya toto tu hii. Ndege zile ni hatuna hata ndege moja yetu sisi, hatuna. Mimi nakwambia hakuna rasilimali hata moja ya Tanganyika iliyochukuliwa na Zanzibar, hakuna,
Na inawezekanaje?
kwa sababu ya mbinu tu, na sisi wenyewe tumelala. Hakuna watu wa ajabu kama Wazanzibari. Sisi ni watu wa ajabu sana. Tunaporwa nchi yetu, tunaporwa sovereignty, tunaporwa rasilimali, heshima zetu, akili zetu. Sisi tumekaa tu. Na mfano nitakwambia, narudia tena, ile Tanganyika yenyewe imepaishwa na Wazanzibari kabisa.
Naam.
Imepaishwa na nani? Na Wazanzibari. Kipindi kilisema, niliwahi kusema kina Dr. Salim au kina Mohamed Fumu na wengine na wengine ndio wameipaisha ile. Leo wanatokea hawa mawakili uchwara. Mimi nawaita mawakili uchwara kwa sababu wakili msomi unakuwa mtulivu katika akili, unakuwa huna hyper.
Sio mawakili wasomi. Naam. Naam.
Na ndio maana katika fani yao hata mahakamani kule anaitwa mtu a learned lawyer, yaani lawyer msomi. Sasa wewe lawyer msomi unasema mambo ya upuuzi kama yale. Wewe lawyer unajua sheria, unajua what is state, unajua nini serikali, unakwenda unambeza rais mwenye mamlaka. Sasa ndio maana Samia huyu huyu wanafikiri hizi hatua zilizochukuliwa labda akatoa amri Samia. Hakutoa amri Samia, mamlaka ya kidola.
Naam.
Wakaona hapana, hawa sasa wanatia fitna ndani ya jamii, inaweza amani ikavurugika.
Naam.
Kwa hivyo kiusalama tuwashughulikie.
Naam.
Mbona wamekamatwa? Wamewekwa ndani. Huyu mmoja kavuliwa hata ubalozi. Yule mmoja sijui kinani nani huko katumia kwao Mbeya, kazibwa mdomo. Sasa hivi wana mangamanga na wana mangamanga kwa sababu dola state dola haina msalie mtume. Serikali ni nini?
Naam.
Serikali ni dude hili, inaita dude kwa maana halina mjomba, halina msalie mtume. Dhana culture ya serikali ni mabavu.
Na nini ambacho kimetufikisha hapa? Jamani, huu ni uwekezaji wa bandari na yako makampuni huko nyuma yamewekeza kwa muda mrefu, lakini imekuwa Waarabu wanarudi, Waarabu wana nini? Hawafai kuwekeza katika nchi yetu.
Sasa ngoja nakwambia, tatizo urais wa Samia. Marehemu Rais Mkapa kafanya mambo ya ajabu sana, na mimi Mkapa namjua vizuri sana. Mimi alikuwa bosi wangu, mimi niko shirika la habari Shiata pale, yeye ndo alikuwa mkurugenzi wetu. Na mwanzo mwanzo alikuwa anafuata siasa za ujamaa na nini, lakini alipokuja kuwa rais Akakhalifu hata zile sera za Nyerere, akataifisha, akauza mama nini, akafanya nini, akafanya nini, akafanya nini. Nani alisema? Nani alimhoji? Kaja Kikwete huyu kafanya mambo hayo, nani kamhoji? Ali Hassan Mwinyi mzee wetu huyu. Na Ali Hassan Mwinyi ana sifa ndogo ndogo kama ya Samia Samia hivi. Ile hewadha, lakini ndani ya moyo wake hana hewadha yule. Ni rais. Kafanya maajabu. Hakuna alosema.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.